Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametangaza kununua kila goli litakalofungwa na Simba au Young Africans kwa shilingi milioni 5 katika mechi zao zinazochezwa wikendi hii wakiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya Klabu Bingwa Afrika kwa Simba na Shirikisho Afrika kwa Young Africans. Taarifa hiyo iliyotolewa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa leo Dar es Salaam kwenye semina ya wahariri iliyoandaliwa na shirika la reli Tanzania TRC. Mheshimiwa Msigwa amenukuliwa akisema Rais Samia amemtuma aseme kila goli litakalofungwa na Yanga au Simba ametangaza kulinunua kwa shilingi milioni 5. Lengo lake ni pamoja na kufunga magoli, timu zetu lazima zishinde kwenye michuano hii ya kimataifa kama ambavyo anathibitisha kwenye mazungumzo maalum.
Ni kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuunga mikono mchezo na akitambua kwamba timu zetu za Yanga na Simba zinaliwakilisha taifa katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika, ameamua kutia hamasa, kuungana na watia hamasa wengine, lakini yeye kwa staili yake ya kununua kila bao litakalofungwa na timu za Yanga na Simba kwenye michuano hii kwa shilingi milioni 5. Kwa hiyo Yanga au Simba, najua Yanga wanakuja kucheza na TP Mazembe na Simba wanakuja kucheza na Raja Casablanca. Kwa hiyo goli lolote litakalofungwa na mchezaji timu itapata shilingi milioni 5. Wakifunga mawili ni milioni 10, wakifunga 10 ni milioni 50, hivyo hivyo na kuendelea. Hiyo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, na anafanya hivi kuwatia hamasa kwanza Yanga na Simba waiwakilishe vizuri Tanzania, washinde michuano hii ili tuweze kujiwekea mazingira mazuri ya kusonga mbele, lakini pia kuwatia hamasa wanamichezo wengine kuunga mkono michezo. Na amefanya hivi ikiwa ni mwanzo tu ama moja ya juhudi zake za kuunga mkono michezo.
Simba Sports Club ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika na watacheza dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco katika uwanja wa Mkapa Jumamosi hii. Young Africans wao watacheza Jumapili kwa Mkapa dhidi ya TP Mazembe ya Congo DRC katika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Sasa ili kumaliza nafasi mbili za juu na baadaye kukata tiketi ya robo fainali, timu zote mbili zinahitaji kushinda mechi zao weekend hii za nyumbani. Uongozi wa Simba umepokeaje taarifa hii kuhusiana na wao kuweza kupewa ahadi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan? Katika sehemu ya kile ambacho amekizungumza, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba anazungumza katika eneo hili.
Lakini kama Simba tunaichukulia kauli hii kama ni agizo, kama ni oda. Mama anatutaka Simba tukafunge magoli siku hiyo. Zawadi ya shilingi milioni 5 ni kama motisha tu, lakini cha kwanza ambacho mama anakihitaji, mama anakitaka kutoka kwetu ni kutuona tunafunga magoli. Na sisi kama Simba tunasema ya kwamba tumepokea hiyo oda, na Jumamosi inshallah tunamwahidi kufunga mabao mengi kadri iwezekanavyo. Kama ambavyo mnafahamu namna ambavyo Simba inakuwa ya moto inapokuwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunamwahidi mama ya kwamba kauli yake tumeisikia, tumepokea kwa furaha, na wachezaji wa Simba wamefurahia, sio kwa sababu wanakwenda kupata fedha, ni kwa sababu wanaona ya kwamba rais wa nchi anafuatilia na anafahamu nini kinaendelea kwenye ukanda wa michezo. Kwa hiyo wamefurahi, na wao vile vile wachezaji wetu wako tayari kumthibitishia mama ya kwamba wana uwezo wa kufunga magoli mengi ili kumfurahisha mama na hatimaye kuifurahisha Tanzania.